Wafanyakazi hao waliofunga geti kubwa la kuingia ndani ya mgodi wa GGM majira saa 12 asubuhi na kusababisha wafanyakazi wengine kushindwa kuingia kwa muda mpaka pale walipoamua kuwafungulia mida ya saa 2 kasoro. Wafanyakazi hao wamedai kuwa tatizo la kuongezewa mshahara ni la muda mrefu kwao, ila viongozi wakidai mishahara wanaongezewa hali ya kuwa wafanyakazi wa chini ndio watendaji wakuu. Mazingira ya kazi ni hatari kwa walinzi, hasa kwa matukio kadhaa yaliyojitokeza kuuawa kwa walinzi, na kuongeza kuwa eneo kubwa la mgodi ni pori na wao wanawajibika kwenda katika maeneo hayo kuyalinda. Mkuu wa wilaya Geita Manzie Mangochie amewasili eneo hili na kuangalia na
Ni uongozi mbovu. Jambo la pili ni mishahara midogo, na jambo la tatu ni mazingira mabaya ya kazi, na jambo la nne na la mwisho ni mazingira mabaya tunayoyaishi.
Wametupeleka kempu, wameshindwa kututenganishia kwamba labda hizi toileti za wanaume, hizi toileti za wanawake. Yaani sijajua kwamba walifikiria nini kutuchanganya, afu wasitutenganishie kwamba tuweke huku wanawake huku wanaume.
Wafanyakazi hao wamedai kuwa tatizo la kuongezewa mshahara ni la muda mrefu kwao, ila viongozi wakidai mishahara wanaongezewa hali ya kuwa wafanyakazi wa chini ndio watendaji wakuu. Mazingira ya kazi ni hatari kwa walinzi, hasa kwa matukio kadhaa yaliyojitokeza kuuawa kwa walinzi, na kuongeza kuwa eneo kubwa la mgodi ni pori na wao wanawajibika kwenda katika maeneo hayo kuyalinda.
Tunafanya kazi day shift na night shift. Tunafanya kazi, unaweza ukakuta ni pori, tutambue ni mgodi, si ndio? Na mgodi huu ni mgodi, siku zote ni sehemu ambazo ni riski. Kwa hiyo tunaingia sehemu, unaenda kufanya kazi, ni sehemu unaenda kuwekwa mtu mmoja. Naamini hata sheria za nchi wanavunja mfumo wa matumizi ya silaha. Silaha imeshaporwa mara moja, sio mara moja. Bahati nzuri kwa sababu waliweza kuripoti on time, kwa hiyo wakafikia malengo wa kuweza kuirudisha mikononi mwa serikali.
Viongozi waliokuwepo wa G4S wamegoma kuongea wakidai wao hawana mamlaka na yupo msemaji wa kampuni.
Unaona yule kaka pale? Anaitwa Daniel. Yule pale.
Huyo mrefu aliye
Nendeni pale mko. Ah, yule pale amevaa jaketi hapo kwa wazungu hapo.
Ah, yule pale.
Ndio msemaji.
Ah, sawa. Basi sasa mbona nyinyi mmejitenga nao sasa?
Kuna kila sehemu Ah, wao wamesema hataki kuongea na sisi, kwa hiyo
Nyinyi mmejitenga nao. Sasa si ndio maana wanawatuhumu.
Kaka nisikilize, kila sehemu kuna utaratibu na kuna msemaji wake.
Mkuu wa wilaya Geita Manzie Mangochie amewasili eneo hili na kuangalia namna gani ya kutatua tatizo hili.
Na sijui mnalipwa kiasi gani. Nafikiri kila mmoja inawezekana hapa ana mshahara wake. Hicho kitu cha hatari hakiwezekani. Kama wote ni askari, labda unatakiwa upande cheo, utapanda cheo, si ndio bana? Lakini kwa kuanzia mshahara wa kawaida lazima ujulikane, si ndio jamani? Hilo ni jambo ambalo tutalifanyia uchunguzi. Mwajiri wenu mkuu GGM atalichunguza na information atanipa kwamba tuone, je, mnalipwalipwaje? Huo ni ukiukaji wa haki kama hawajalipa kulingana na masharti yaliyopo. Sawa sawa.
Aidha, ameagiza mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo kutoka Dar es Salaam kuja Geita na kukaa kwa pamoja kutatua tatizo hili.
Mshahara utaongezwa, sawa sawa. Hiyo kitu cha kwanza. Ni kiasi gani? Hayo ni masuala ya kuzungumza kwa pamoja. Nyinyi mnatakiwa kuwa na representatives wenu katika masuala ya negotiation, na ndio taratibu za mishahara za nchi hii kwamba mnakuwa na wawakilishi, mnajaribu kuzungumza kwa pamoja na kukubaliana, sawa sawa. Hiyo moja. Lakini ya pili, nimemwagiza mkurugenzi mkuu wenu wa Dar es Salaam aje hapa leo. Sio, mnanielewa? Kwa sababu waliokuja hao ni wanazungumza hawana mamlaka. Wakitoka hapa wanaenda kuzungumza kule tena, anarudi kitu ambacho sio.
Wafanyakazi hao wamekubali kurudi kazini wakiwa na imani kubwa ya changamoto yao itafanikiwa kumalizika.